Leo hii kuna watu wamemwacha Bwana, wameliacha neno la Mungu kwa sababu ya kutafuta miujiza mahali fulani, wamemwacha Mungu. Neno la Mungu li hai, wameliacha neno la Mungu. Kazi yao tu wanatafuta miujiza. Yaani wanabadilisha mahali pa kusali kama wanavyobadilisha nguo. Leo naweza kuamua tu nikavaa nguo fulani. Kwa hiyo wanabadilisha tu imani kwa njia. Huwezi kumchezea Mungu kwa namna hii. Na hata ndiye anaelewa kwamba imani yako ya kwanza. Neno la Mungu limegoshiwa. Unakuta badala ya watu kumwamini Yesu Kristo, kuna watu wanaamini mtu fulani. Wanasema madhabahu ya fulani imeniponya. Hata sio madhabahu ya Yesu, ya Mungu. Wanasema kama madhabahu ya fulani. Wanamtaja jina, imeniponya. Maana yake sio Mungu aliyemponya. Neno la Mungu limegoshiwa, limechakachuliwa. Watu wametukuza watu kuliko neno la Mungu, kuliko kumtukuza Yesu Kristo. Neno la Mungu tuliruhusu, maana yake wale wote hawajaliruhusu neno la Mungu ambao lina nguvu litawale ndani ya mioyo yao, wamwamini Yesu Kristo. Yaani bila kujali ni mwanaume na mwanamke, yaani wote ni malaiyo. Yaani wote hawamjui Mungu. Tohara ya rohoni. Kwa neno la Mungu ndio kwamba lina katika hili.
Kuna waliobaki sokoni wali na sisi wengine tumebaki huku kwetu mlimani, na kazi inaendelea. Kwa kweli tunaomba vijana, tutakapoanza kupiga mbiu twende kwa spidi moja, asiwepo wa kubaki nyuma. Hapa tuko leo na kamati kuu, tumefuatana nao wote kwa ajili ya kuja kutusapoti mtaa wetu wa Agape kwa kazi ambayo tunahitaji kuifanya hapa madhabahuni.
Leo tumesimama hapa kwa nguvu zetu na kwa nguvu zenu tumeomba. Tukishaweka huu msalaba, tunataka tutandike paa hapa, ile nini, dari. Bwana asifiwe. Tumepiga mahesabu, tunahitaji mbao, tunahitaji misumari, tunahitaji screw, tunahitaji hela ya fundi, tunahitaji waya za umeme, tunahitaji rangi. Jumla ya kazi yote ya msalaba pamoja na kufunika dari eneo la madhabahu ina kosti shilingi 1,500,000. Tayari msalaba umeshapatikana, kwa hiyo unaondoa hiyo msalaba. Tayari mbao zote za kufunika hapa tumekwisha kupata. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba vijana ni nguvu ya kanisa. Hakika vijana ni nguvu ya kanisa. Niliposikia vijana, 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 hebu wazee.